My dear brother Gachagua, tafuta security. Mimi ni wazimu. Pali nitapatana na wewe nitakumalizia.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training. Mimi kukitokea vita saa hii ni kuchukua bunduki na kwenda kazi.
Hii ni message kwa sababu kuna kiti naona inang'ang'aniwa hivi karibuni.
Wewe Gideon.
Rais.
Unajua
Mheshimiwa Gideon Moi amefanya kitu ya busara.
This man.
Bwana Ruto ameenda kwa Moi kule Kabarak.
Gideon Moi na Chemitei ni kama kijana yake. Ingekuwa ni vibaya sana kama wangeendelea kubishana na yeye.
Ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi ati waungane.
Sisi tunaenda mpaka kaburi ya mzee Moi. Kulilia mzee Moi. Ya kwamba sisi tumenyanyaswa kama jamii ya Baringo.
Leo tunataka tuambie Gideon Moi yote yawezekana bila nani?
Mimi Gideon Moi, ile maneno umefanya si ati ni wewe umeanza. Hiyo maneno umefanya ndio Raila Odinga alifanya.
I look for my brother Gideon because Kenya is not supposed to be a third world country.
Hiyo maneno umefanya si ati ni wewe umeanza. Tumezoea mabrokers wenye wako na properties zile wanalinda zisichukuliwa na serikali, lazima wakuwe coerced to join the government.
I've seen the Standard owned by Gideon Moi writing a whole page.
Kwa sababu walionana na Mheshimiwa Rais.
President William Ruto has declared that KANU is now officially joined the broad-based government. Now, Kenyans, I want you to realize this, that it almost seems over because you vote for people. Nyinyi wa mnavotigi watu. So, KANU has joined the broad-based government, and I can tell you, if Gideon Moi, somebody who comes from the most affluent family in Kenya, can be coerced, not even coerced, can just be persuaded to join the broad-based government. I'm starting to ask myself, who is we? I know the perception is different from where you are sitting, but I'm starting to think, if Raila Odinga, somebody who has been in politics for that long, even his family, they joined a broad-based government. Wait, if the people of Baringo had declared that they are upsetting the UDA candidate using Gideon Moi, but Gideon Moi stepped down. Wewe shinda tu hapo. Kama uchukui kura hiyo ni shida yako.
We thank William Ruto for impeaching Rigathi Gachagua so that together we are going to liberate even William Ruto himself.
Mtu ya sijui katikati sijui watermelon. Ati anauliza maswali hiyo. Kichwa yake ni mzuri kweli mkipima?
Wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman.
People call me names. I'm not bothered about calling me names. Oh, sijui nini, Zakayo, Kalonzo, sijui ingine inaitwa nini? Kasongo, sijui nini.
Na sitakuonea Nairobi, nitakuonea Wamunyoro. Kama Ruto anataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka Wamunyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima.
Alikuwa anajiita Asla, kazi yake ilikuwa kuuza kuku. Sasa muuzaji wa kuku ameenda kuuza airport yote.
There is only one politician who's got capacity to make William Ruto a two-term president. Only one. And it's been proven and tested at the ballot. That is one guy anafaa akikohoa tunamwambia, akitegwa, akipitia nje tunamwambia usiende na hiyo Karen, unaweza patana na Faruka kuconvince. If there is one person who has got the capacity to make William Ruto a two-term president, it is Stephen Kalonzo Musyoka.
Kama itakuwa ni huyu ndugu yangu, ile campaign nilifanyia Ruto ni kionjo.
Unaweza soma nini? Kitu gani umesoma kwa hii mkutano ya Ruto na Gideon Moi? Walienda wakakaa chini kwa our State House. Wakatoka hapo Gideon Moi aka withdraw. Kwa hiyo by election iko huko Baringo. Akasema sasa yeye ameachia ule mtu Sasa yeye hatakuwa kwa race. Ninataka kumwambia watu wetu kutoka naye Lakeland, Lake Region. Ona vile hao watu kabila zingine wanajipanga. Wanajipanga sana. Na sisi mtu wetu Babu Owino, mtoto wetu akitaka Nairobi, watu wanampinga, watu wanamtusi, na Moso watu wanamtusi, ni watu wetu tukutoka naye Lake Region.
Mi napenda kuongea ukweli, sipendi uongo hata kidogo. Nimeona Kalonzo wamekuwa na NDC, wako pale Uhuru Park. Matiang'i ameongea vizuri, Martha Karua ameongea vizuri, na wamesema kama Kalonzo ndio atapewa hiyo mandate ya kukua flag bearer wa United Opposition, wote watamsupport. Fair enough.
We have agreed we must put ambition and everything else before the interest of this country. When we sit together, and should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. And I believe that when that time comes, when we all sit together, consult everybody, and a method is found of identifying a candidate or one of us who will deliver and be first among equals, we should all rally behind that individual. And as I've said here openly, Your Excellency, if that person is yourself, we will support you and back you, because in any case, that's what we want.
Hasa mimi nilikuwa ground juzi hii wiki, nimekuwa kwa kibanda hapo mahali mimi hukunywa chai, nikaongea na watu wangu wa ground Mount Kenya, nikiwauliza nyi mnaona aje ina hii opposition yenyu, wakaniambia vizuri, hawa wanataka Matiang'i, hawataki stori za Kalonzo na hawataki stori za Rigathi, wanataka Matiang'i. Sasa kama hii United Opposition wanataka vizuri kujirahisishia kazi, waingie ground waulize watu wa Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya ndio iko na votes mingi, na of course watadetermine kama hii opposition itaweza kutoa Ruto. Mount Kenya itakuwa determinant.
Ona watu wa Central wako na candidate ngapi? Karibu tatu. Na hata sijawahi ona hata mtu wao akitusi mtu. Wanapigana na wanapendana mbaya sana. Lakini watu wetu sijui shida ni nini. Ona Ruto yeye leo ameita tu mkale mwenzake akakae naye chini. Nani alikuwa anajua Gideon Moi anaweza patana na Ruto mpaka wakae chini, mpaka Ruto akamwambia ndugu yangu kitu fanye ile by election iko pale, ndugu yangu weka hapa, kuna mahali nitakupanga. Mpaka Gideon Moi amerudi mpaka kakaa chini. Ndugu yangu mimi na tena naona hivi kwa kabila wote wakaapa hapa Kenya, au kabila zote wakaapa Kenya, naona kama sisi watu wa Lake ndiye tunapigana sana. Sisi watu wa Lake ndiye mwenzako akikula kitu unaona ni mbaya. Eh? What a lesson una learn kutoka kwa hii picha. Hii picha nimeweka hapa chini.